Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ikiwa dirisha la usajili liliweza kufunguliwa siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2021, tunaona kwa upande wa kikosi cha Simba Sports Club kinachofanya vizuri, basi kocha Didier Gomes Da Rosa ameweza kushikwa na kigugumizi kidogo katika swala la usajili katika safu yake ya ushambuliaji. Ifahamike katika msimu huu tumeona katika Ligi Kuu Tanzania Bara washambuliaji watatu wa Simba Sports Club ambao kwa sasa ndio washambuliaji tegemeo, yani tukimwongelea John Bocco team captain, tukimwongelea Chris Kope Mutshimba Mugalu na MK14 Meddie Kagere. Kwa ujumla wachezaji hawa watatu wameweza kuhusika katika mabao 44 ya klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia kwa upande wa Bocco, Bocco ameweza kufunga mabao 16 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Chris Kope Mutshimba Mugalu amefunga mabao 15, na huku mchezaji anayefahamika kwa jina Meddie Kagere ameweza kushinda mabao 13. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kocha wa klabu ya soka Simba Didier Gomes Da Rosa ameweza kushikwa na kigumizi katika swala la usajili, kwa sababu ukiangalia plani zake ni kumsajili striker mmoja, na ili amsajili striker mmoja inabidi amtoe striker mmoja. Sasa unavyoambiwa kocha huyo ameweza kufunguka maneno mazito sana kuhusiana na swala la kufanya usajili katika safu ya ushambuliaji. Ifahamike kocha ameweza kusema hivi, ameweza kuzungumza kusema kwamba kwanza angependa kuweka wazi kuwa ana furaha kubwa kuona safu yake ya ushambuliaji wachezaji wake watoto watatu ndani ya kikosi cha Simba inafanya vizuri. Vile vile kuhusu ikiwa kuhitaji kufanya usajili wa mshambuliaji mpya msimu ujao, akasema inawezekana likawa ni wazo zuri, lakini siwezi kusema tuna ulazima sana wa kufanya hivyo kwa sababu ukiangalia safu yake ya ushambuliaji kwa sasa inafanya vizuri. Kwa hiyo huenda tukaishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ikaenda katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika na safu yake ya ushambuliaji hii hii, tukiongelea wachezaji watatu yani Chris Kope Mutshimba Mugalu, John Bocco na Meddie Kagere. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona dirisha kubwa la usajili limefunguliwa na tayari kuna baadhi ya wachezaji wameshahusishwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia, kuna inavyosemekana kwamba wachezaji wanne wazawa wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Tukienda kumwangalia Jeremia Kisubi, huyu ni kipa kutoka Tanzania Prisons, inavyosemekana tayari ameshakamilisha usajili ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Dennis Kibu mshambuliaji kutoka Mbeya City, naye inavyosemekana kwamba amesajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na huyu Dennis Kibu Simba wataka muandae kama John Bocco. Unapomwona John Bocco Mtanzania anayefanya vizuri, basi ni Dennis Kibu anaandaliwa, na ifahamike ni mchezaji wa pili inavyosemekana tayari amesajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini Meshaki Abraham mshambuliaji kutoka Gwambina naye tayari inavyosemekana amemwaga wino katika klabu ya soka ya Simba. Na beki wa kulia Israeli Mwenda kutokea KMC na yeye inavyosemekana tayari ameshamwaga wino ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hiyo ndio orodha ya wachezaji wanne wazao ambao inavyosemekana madili yao ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba yamekwenda fresh. Lakini kocha Didier Gomes Da Rosa kwa upande wake ameweza kukoshwa sana na safu yake ya ushambuliaji ikiongozwa na mchezaji John Bocco aliyeibuka mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa ameshinda mabao 15, ameweza kutoa asisti mbili za mabao. Bila kumsahau Buffalo striker Meddie Kagere ameweza kuibuka namba 4 katika wafungaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na mabao 13. Lakini katika klabu ya soka ya Simba Meddie Kagere ni mfungaji namba 3. Lakini nafasi ya pili imekwenda kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu aliyefunga mabao 14 akiwa amecheza idadi ndogo ya magoli. Kwa hiyo kocha Didier Gomes Da Rosa kwa sasa ameweza kushikwa na kigugumizi, anashangaa kuona safu yake inafanya vizuri na ameweza kufurahia sana na kukoshwa nayo. Kwa hiyo huenda asivunje safu hiyo. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kumshauri kocha Didier Gomes Da Rosa, kwa sababu tayari kuna majina ambayo yamehusishwa kujiunga na klabu ya soka Simba. Tumeongelea Kadima Kabangu, tumeongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Walter Bwalya, bila kumsahau Jean Marcus Mundele. Hao ni washambuliaji kutoka katika nchi za kigeni. Hebu dondosha maoni, una nini cha kumshauri kocha Didier Gomes Da Rosa? Je, amtoe nani kati ya Kagere na Mugalu? Nani anayestahili kuondoka kuwapisha mastreka wapya mmojawapo? Hebu dondosha maoni, au kama kuna ulazima dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.